Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbilioni leo Hamisa Mobetto ameingia live kupitia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii la Instagram, na kwenye live session ambayo alikuwa anaruka kumejitokeza vitu vingi sana, na miongoni mwa vitu ambavyo vimejitokeza kwa siku ya leo ni Hamisa Mobetto kutandikwa maswali na mashabiki ambao walihitaji kujua kiundani kabisa, yani zile stories za ndani kabisa kabisa, kama kweli yeye na Harmonize walikuwa wana date ama kweli kama Harmonize alituma jumbe na message za kumuhitaji aweze kuwa side nigga. Hatari. Sasa leo moja ya vitu ambavyo nimefanikiwa kuweza kuvipokea ni hiyo story ambayo leo Hamisa alikuwa anaruka nayo live, na story kamili ilikuwa kwa mfumo kama huu hapa. Wakati Hamisa Mobetto akiwa yuko live, kulijitokeza maswali mengi sana kutoka kwa mashabiki, na kuna baadhi ya maswali alikuwa analazimika kuyajibu kwa sababu yalikuwa anaenda straight kwenye kile ambacho kilikuwa kimejitokeza. Kwa mfano, moja ya maswali ambayo Hamisa Mobetto alikuwa ameulizwa ilikuwa ni kweli Harmonize unatoka naye kimapenzi? Hamisa Mobetto ameweka wazi akasema, nope, mimi na Konde hatutoki kimapenzi, yani in short hatuna mahusiano yoyote kati yetu. Lakini moja ya swali ambalo alikuwa ameulizwa tena lilikuwa ni hivi, ni kweli hukufanikiwa kuweza kuiona ile cover ambayo Harmonize alikuwa ameipost kupitia akaunti yake ya Instagram ambayo ilikuwa kwenye simu, yani kwenye simu yake aina ya iPhone, ambapo alikuwa amemweka Hamisa Mobetto kama wallpaper ama wall cover? Hakuiona. Lilikuwa ni swala ambalo alikuwa limeulizwa, limepelekwa straight kabisa kwa Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto alichokijibu juu ya hilo alisema kwamba yeye na anayemuuliza wote wako sawa, yaani wote wanaona kila kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii kupitia hiyo hiyo mitandao ya kijamii na sio kitu kingine. Baada yeye kuweza kuzungumza hivyo Hamisa Mobetto, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa hawajatosheka na swali hilo ambalo lilikuwa limeulizwa na mwenzao, ikabidi wao waendelee kuuliza pia maswali mengine juu ya hilo jambo, kama maybe kuna lolote lile ambalo linaendelea kwenye hicho ambacho kilikuwa kimejitokeza. Unajua, kama unavyojua siku zote bwana, huaga kuna mambo mengi sana yanapojitokeza swala la kuzungumza na mashabiki, especially pale ambapo kunakuwa kuna uhitaji wa kufahamu baadhi ya vitu. Na Hamisa Mobetto leo alichokutana nacho lilikuwa ni hilo balaa la watu kuweza kuhitaji kufahamu kama kuna uhalisia kabisa ambao upo baina yake yeye pamoja na hao ambao wanadai ya kwamba anatoka naye kimapenzi. Lakini pia kama tunavyotambua kwamba Konde tayari ameshaachia kionjo cha Side Nigga, kionjo ambacho kilikuwa kinajaribu kuzungumza kwamba anajua kwamba Hamisa Mobetto tayari ana mpenzi na anajua kweli huenda wanapendana. So anachokipambania kwa upande wake, anahitaji kuweza kuwa tu just a side nigga, somebody who can be there for some times. Hamisa Mobetto bwana alichoamua kujibu kwenye hilo alisema kwamba kwa upande wake yeye mwanaume ambaye yuko naye anatosheka naye, na mwanaume ambaye yuko naye anamtosheleza kwa kila kitu. She is happy in that relationship. Kwa hiyo hahitaji tena kuwa na side nigga, another person. Hahitaji kitu kama hicho. Ilikuwa ni moja kati ya story pia ambayo leo nilipokea, nikasema pia sina budi kuweza kuisogeza karibu na Mwana Has_billion na aweze kutambua yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa upande wako Mwana Has_billion, una lipi la kuzungumza baada ya kuweza kufanikiwa kuisikia hiyo story ambayo ilikuwa imejitokeza kwa siku ya leo? Unahisi Harmonize ana mawasiliano yoyote yale na Hamisa Mobetto? Unahisi labda huenda kuna uhalisia kwamba Maybe Hamisa Mobetto ameamua tu kutuficha na kuna mambo mengine ambayo yanaendelea baina yao ila sisi hatufahamu, na maisha yanaendelea kwenye engo kama hizo. Niambie kwa njia ya comment, mimi nitakuwa sehemu ya watu ambao pia nitakuwa nikiendelea kuwasogezea stories zile ambazo zinakuwa zimejitokeza, na of course as you know nafanya hivyo 24/7. Hiyo ni moja kati ya story ambayo nimefanikiwa kuweza kuipokea. Of course nami pia nimekuwa sehemu ya watu ambao nimefanikiwa kuweza kuisogeza karibu na nyie. Leo kuna stories zingine ambazo pia ninazo kwa ajili yenu, na of course pia niko tayari kuweza kuzisogeza karibu na nyie, na miongoni mwa story ambazo ninazo ni hii inayofuata. Wewe na Mwanya mlikuwa na mahusiano before ama ulikuwa ni ushikaji project ya saizi naona natumia wadada wengine?
Alikuwa ni mtu wangu, nilikuwa naishi naye kabisa kama miaka 3 hivi kabla hata hajawa msanii. Alivyokuja tu kuwa msanii, yani alipopata tu maarufu akaanza kunisaliti, akaamua kuniacha.
Do. Pole by the way. Kuna uhusiano wowote ule wa wewe kuachika na nyimbo ambazo alikuwa anaziimba?
Na mimi najua tu anafanya kwa ajili ya kuniumiza, lakini akawa akitambua mimi nampenda.
Mpaka sasa hivi bado unamhitaji?
Ndio.
Hauogopi labda kwa sababu tayari Mr. Mwanya amesha move on mpaka kutungia wimbo na huenda tayari na wanawake wengine ambao wanatoka nao ama ambao yuko nao?
Mimi naamini hata kama na wanawake wengine hiyo itakuwepo tu, kama na wanawake wengine sawa, lakini mimi naamini atarudi kwangu, ipo siku. Yeah.
Ni kitu gani ambacho Mr. Mwanya kilisababisha kuacha, au unahisi ni kwa sababu gani aliondoka kwenye ulimwengu wako?
Si unajua tena mwanamume akishapata ustaa anapata wanawake ambao yani hata anashindwa kuongea. Ila naamini ipo siku atatambua kama mimi ni mke wake, atarudi.
Fetricious, maybe ulishawahi kupata nafasi ya kumtafuta na kuzungumza naye, maybe kuhitaji kuzungumza naye kusettle hili jambo?
Nilimtafuta sana lakini cha ajabu aliniblock. Alivyoona namsumbua akaniblock. Lakini naamini ipo siku atanikumbuka, atanitafuta. Sawa.
Ulifanya juhudi gani sasa za kuhakikisha kwamba mnakuwa naye baada ya kukublock? Of course kwa haumpati, alikuwa na washikaji, marafiki, ukuwahi kutafuta namna yoyote ile ya kuweza kuwapata watu hao?
Nilitafuta marafiki zake sana na nikawatuma, lakini cha ajabu aliwaambia kwamba anihitaji.
Do, wote.
Yaani hata sijui yani.
By the way, mi natambua kwamba we ni miongoni mwa wanawake ambao maybe huenda wamesababisha yeye kuweza kuwa star. Kama unavyosema amepata ustar then ndo akakuacha. Hizi tabia unahisi ni kwa Mwanya ama wanaume wengi wako hivyo?
Mimi naamini wanaume wengi wasanii wapo hivyo.
Wasanii.
Yeah, wanawake ambao wametoka nao mbali wanakuwa wanawasahau wakishapata ustaa.
Na what if akaitazama hii exclusive interview na unadai ya kwamba bado unahitaji kuwa naye, ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia by the way, iwapo kama anakutazama? Of course najua pia inaweza kumfikia.
Nampenda, nampenda sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.